Dilemma of a Ghost ni symbolic title ambayo mwandishi mama kutoka nchi ya Ghana, Christina Ama Ata Aidoo alijaribu kuunda title hii lengo la kumchallenge msomaji wa kazi za fasihi afikirie kwa kina zaidi kwa nini mwandishi alitumia symbolic title na sio direct title. Dilemma of a Ghost maana yake ni sitofahamu katika mzimu au tanziko la mzimu. Tanziko la mzimu ni nini? Kwa mtu unayeanza kusoma kazi hii au kitabu hiki, unaweza kufikiria kwamba kitabu kinaongelea mzimu ndani mwake, lakini ukiangalia kwenye book cover ya kitabu hiki cha The Dilemma of a Ghost unaona picha ya ufukweni, kuna watu pamoja na mitumbwi mbalimbali katika eneo la ufukweni. Book cover hii ya picha hizo ina reflect na kile kinachoongelewa katika nyimbo kupitia ndoto ya mhusika mkuu anayefahamika kwa jina la Ato Yawson. Anaota pale anapoenda kwa mjomba wake, anasikia kupitia ndoto yake kuna watoto wawili wanaimba kuhusiana na sitofahamu ya mzimu, yaani kuna mzimu mmoja ulikuwa una sitofahamu kwamba uende Cape Coast au katika eneo la ufukweni au ukanda wa baharini au aende Elmina au ng'ambo, yaani Amerika. Sasa The Dilemma of a Ghost inasadifu matukio ya mhusika mkuu anayefahamika kwa jina la Ato Yawson aliyeenda kusoma Marekani na baada ya kurudi au kumaliza masomo yake akaja na binti au mzaliwa wa Amerika, yani ni Afro American, lakini asili yake ni Mwafrika ila amezaliwa Marekani. Sasa jamii yake yaani jamii ya Ato katika kabila la Domna au jamii ya Domna inaamini katika swala la tribalism, wakiamini kwamba kijana akimaliza masomo yao aje aoe binti wa Yamesa, lakini Ato tayari ameshamuoa Mwamerika huyu mwenye asili ya Kiafrika, lakini jamii yake ilimkataa, yaani ameoa jamii nyingine ambaye ni mtumwa, na wao walikataa kabisa. Ato akapata sitofahamu, yaani tukaita dilemma of a ghost. Akawa anawaza sana kichwani mwake, kwa nini jamii yake haimtaki huyu binti wa Kiamerika anayefahamika kwa jina la Eulalie. Sasa Ato akawa anawaza kwa kina zaidi, kwa nini hawamtaki huyu mwanamke na mimi ndo nayempenda na mimi sitaki kumwoa binti wa Yamesa. Ato akawa na sitofahamu, na mwishowe kuna siku moja alienda kwa mjomba wake yani ambaye ni Petro, lakini usiku alipoenda ilikuwa ni siku ya mchana, akawa anaota yani ndoto, kuna mzimu fulani, lakini kuna watoto wawili wa kiume pamoja na wa kike wakiwa wanaimba kuhusiana na sitofahamu ya mzimu ambayo inasema kwamba "Shall I go to Cape Coast or shall I go to Elmina? I don't know, I can tell, I don't know, I can tell." Sasa kupitia hayo masimulizi wanasimuliana hawa watoto wawili, boy pamoja na girl, kuhusiana na mzimu uliokuwa unaimba hiyo sitofahamu kwamba inamaanisha kwamba awe Mwamerika au awe Mwafrika mwenzake. Sasa kupitia title hii mwandishi Christina Ama Ata Aidoo akaamua kucreate na kukiita The Dilemma of a Ghost, kwamba ni sitofahamu katika mzimu, yaani Ato amefananishwa na ule mzimu ambao ulikuwa sitofahamu kwamba ukaishi baharini au uishi katika nchi kavu, yaani ng'ambo nyingine. Ndio maana amemlinganisha huyu mawazo ya Ato Yawson anayefikiria kumwoa binti wa ng'ambo nyingine ambaye tunazungumzia Amerika au aoe katika ukanda wake wa Afrika, yaani katika taifa la Ghana. Sasa ndo maana ameamua hii tunaita ni symbolic title, akimlinganisha au ghost imetumika kama msimbo ikimlenga main character ambaye ni Ato mwenyewe.
Kwa ndo maana mwandishi Christina Ama Ata Aidoo akakiita The Dilemma of a Ghost, na pia ndo maana ametumia hiyo book cover picha katika eneo la baharini au ufukweni. Hiyo ndo title of the play, The Dilemma of a Ghost, inayosadifu yaliyomo ndani kumwongelea huyu mhusika mkuu ambaye ni Ato Yawson, amempenda binti wa Kiamerika baada ya kwenda kusoma huko na kurudi naye ambaye ni Eulalie, lakini jamii yake ilimkataa huyo binti. Lakini mwishoni tunakuja kuona mama yake ambaye ni Escom pamoja na bibi yake Nana, mjomba Petro Akroma pamoja na dada yake Manka waliamua, walikubali kulingana na hali baada ya kukaa muda mrefu zaidi ya miezi 6 na kuona hiyo hali bora wamruhusu tu. Kumbuka kwamba alifikia Accra huko Ghana, lakini alikuwa anaenda kwa mama yake pamoja na bibi yake kuwatembelea. Lakini mwishoni tunaona mama yake na Ato ambaye ni Escom alimkubalia Ato kumwoa huyo binti